Hiyo interest iko juu.
Karibu mtazamaji wangu, sasa tuelekee kaunti ya Kericho ambapo wakazi wa Belgut wameandamana kwa kile wanachodai ni ubovu wa barabara ya Kericho kuelekea Sondu. Walimlaumu mbunge wa eneo hilo Nelson Koech kwa kutochukua hatua mwafaka. Wakazi walilalamikia swala hilo kwani barabara hiyo ya kilomita 33 imechangia maafa ya watu wengi, hususan waendeshaji wa bodaboda na watu wanaotembea kwa miguu. Hata hivyo, wakazi wa Chepting wanasema kuwa kuna kandarasi ama mwanakandarasi mmoja aliyefika leo na kuanza kukarabati na wanasubiria kuona matokeo yake. Serikali inatarajiwa kuwajibikia barabara hiyo ya kilomita 33 hasa wakati huo wa mvua kurahisisha usafiri.
Kusema kweli, leo tumejitolea kabisa tutetee haki yetu. Tumeona tunanyanyaswa kwa miaka mingi, mwaka nenda mwaka rudi. Tunapiga kura, alafu viongozi wetu wanaenda wanakaa huko juu, wanatuacha chini tukiteseka. Kwa hivyo hii siku ya leo tumeamua vile tulipiga kura, tuko na president mwenye tunajivunia ni wetu na anaweza kutusimamia.
Tumeshangaa leo ati watu wanakuja kutengeneza leo barabara kupika kiraka. Siku ile juzi kuna watu wetu wengi wameulika hapa na ajali.